RAS INNO, karibu.
Nashukuru.
Leo kuna jambo ambalo nataka tujikite nalo. Sana sana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ngoma gani ambayo unafikiri kwa haraka inaweza ikafungiwa sasa hivi ukiisikiliza. Tulikuwa tunaulizana na msikilizaji hapa, lakini kimsingi hebu tuzungumze kuhusiana na swala zima la ngoma ambazo sasa hizi zinatoka. Na jana bungeni kumekuwa raised concern ya ngoma ya Marioo ilitolewa kama mfano kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inatakiwa kufungiwa. Sasa je, ukitaja ngoma kama hiyo, je, ngoma zilizopo sokoni ziko sawa?
Kwanza mimi niseme nashukuru kuja kuongea jambo hili hapa. Na pengine siongei tu kama jaji kiongozi, lakini mimi na sekta nyingi kwenye mziki. Kwanza mimi ni msanii wa siku nyingi wa mziki wa reggae. Mimi kitaalamu naitwa ethnomusicologist, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya muziki, mshauri wa kitaalamu wa muziki, radio presenter, jaji wa mashindano ya kusaka vipaji, jaji pia na mnadhimu kwenye masuala ya tuzo.
Yeah.
Ingekuwa kwa mfano unaniuliza moja kwa moja ngoma zipi zinapaswa kufungiwa, nisinge kujibu moja kwa moja kwa sababu tuna shida moja Tanzania.
Mm.
Hatuna kipimo. Yaani ipi chafu na kama ni chafu chafu wapi? Ndio shida yake iliyopo.
Okay.
Na ndio maana unaona huu mjadala ni wa siku nyingi na hujaanza juzi juzi, ulianza siku nyingi sana hata huko duniani huko mbele ambako muziki wanafanya. Kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, inawezekana ikatajwa kama mfano ngoma ya Marioo ya aina fulani, aliisikia kaisikia wapi? Kama kaisikia kwenye mainstream media anaona haifai pale, kwingine inaweza isiwe chafu.
Okay.
Ila kwenye public media, radio inasikilizwa na umma, TV na umma, ndio inaweza ikawa chafu. Lakini pia kuna matoleo mbadala. Mathalan unaweza kutoa ngoma wakasema hii ni chafu, lakini kukawa na radio edit ikaondoa vile ambavyo wewe unaviona vichafu na watu wakaendelea kuisikiza kwa sababu ni ngoma ina bang, ina bamba na watu wanataka waisikilize. Halafu liko soko la ngoma za namna hiyo, hizo dirty versions zinapatikana huko. Kwa mfano unaweza kusikia wimbo huu redioni na wimbo huu kwenye club ukawa na maneno mawili tofauti. Sasa ndio maana nasema siwezi kujibu moja kwa moja kwa sababu hakuna kwanza kile kipimo. Hata unaposema inatoka nje ya maadili, hata ukitaka kuniambia definition ya maadili ya Tanzania ni ipi? Kwa sababu tunayoita maadili ya Tanzania ni maadili general ya duniani. Hatuna ule ufafanuzi sasa kwamba haya ni maadili ya Tanzania. Kwa hiyo hii imekiuka maadili ya Kitanzania.
Mm. Hata Gelvas pia kwenye mahojiano tuliofanya na Gelvas alisema kitu kama hiki kwamba muziki unaopigwa kwenye club na kwenye station hizi za TV na radio ni tofauti. Kwa maana hiyo kwamba akaongeza akawa anasema sisi hatuna utamaduni wa kuchambua kwamba hii iende club na hii iende studio. Sasa tatizo linakuwa ni wapi? Yaani wenye kazi ya kuchambua ni wakina nani? Ni sisi tunaoletewa hizi ngoma au ni wasanii wenyewe wanaoandaa hizi ngoma?
Kwanza nafikiri wanaofungia ndio wenye kazi ya kuleta standard. Cha kwanza, si tunajua vinatokea tena zaidi ya hivyo. Umeshanielewa? Ile ni story. Nafikiri shida inakuja hivi, anayefungia ndo anatakiwa kuweka standard. Kwa sababu wewe kama radio unapiga, unafikisha kwa mlaji. Ukisha set standard ndio producer studio atakapomrekodi mwanamuziki atasema hii ni original version, hii ni kwa ajili hii, hii ina explicit lyrics, kwa hiyo itakwenda upande fulani. Hii ndio radio edit, hii ni remix. Kama wanavyotengeneza remix na cover version, ndio hivyo hivyo wanavyopaswa kutengeneza. Lakini hata ukiweka mlango huo wafanye hao bila kuwawekea kipimo, ipi chafu, ipi safi, utapata shida. Kuna ngoma hazijafungiwa lakini kwa vipimo tu wanaziona safi lakini ni chafu. Kwa kipimo cha tafsida. Sasa kuna kiwango cha tafsida. Inawezekana mtu anazungumza vitu kabisa unajua anazungumza nini lakini kafunika. Wanaelewa wale walio lengwa tu na mnaotaka kuelewa lugha ile. Kwa hiyo kwanza unatakiwa wale wanaosema tunafungia uniambie. Kwa mfano askari akikukamata kupelekwa mahakamani, unaambiwa kwa mujibu wa kifungu fulani fulani umetenda kosa la jinai. Sasa wanaofungia kwa mujibu upi? Sheria zilizopo zinasema tu generally kwa ujumla, haziendi ndani. Na ukitaka kushindana na mziki kwa namna hiyo utapata shida, kwa sababu mziki una evolve, haugandi. Kuna mahitaji fulani kwenye soko fulani yanayotatikana ndio watu wanapaswa kuyasikia. Lakini weka kipimo, hii haiwezi kwenda huku ila huku inaweza kwenda. Sasa nafikiri anaweza taka mtu mkubwa kimadaraka akazungumzia hilo, lakini ana knowledge ya mziki. Mimi kwenye kujitambulisha nimesema mimi ni ethnomusicologist. Mimi nasikiza mziki wa kila aina, nasikiza mpaka mziki wa Buddha, mpaka wa Kihindi. Naweza kukwambia hii ni safi, hii sio safi, lakini kwa maudhui, kwa muktadha ambao mtu alilenga.
Tuzungumze kuhusiana na ishu nzima ambayo sasa hivi imekuwa ikijitokeza kwamba mziki unavotoka kila siku, kumekuwa na, kwa mfano juzi kwenye tamasha la Dream Concert hadi Mheshimiwa Rais akasema, leo nimeangalia mziki sipati tabu kwenye masikio hata nikiwa nimekaa na watoto. Kwa muktadha huo, ina maana hata ile standard za dunia tu zile za kimaadili ya kawaida, ina maana ngoma zetu kuna baadhi ya ngoma zinavuka kwenye kiwango cha maadili.
Inawezekana ikawa sawa, na mimi siwezi kupingana na hilo, lakini ule ni muktadha na maudhui ya Mr. Two. Ziko ngoma za hip hop chafu. Tena kwa nje, sizungumzii Tanzania. Ilipoanza ile lebo inaandikwa explicit lyrics parental guide, kwamba mashairi ya umu ni makali, chini ya miaka 18 kwa mujibu wa sheria za nchi husika, maana kwengine miaka 20 unahitaji idhini ya mzazi kusikiliza. Na walioasisi ile hawakuwa sijui watu wanaofungia wanao monitor media. Walioasisi kilikuwa ni chama cha malezi ya wazazi cha taifa la Marekani. Iliona watoto wao wanaharibika si kwa sababu wanasikiza nyimbo chafu, wanatenda maneno machafu, bali walikuwa na commit suicide. Kuna nyimbo zinashawishi mtu kujiua.
Oho.
Zipo. Kuna wimbo kabisa kwa mfano umeandikwa, sikumbuki artist, unaitwa How to Disappear Completely. Hiyo ni explicit. Huku shida yetu kwanza, kwa sababu hatuna kipimo, tukizungumzia explicit tunafikiri nyimbo zinazozungumzia ngono nini, hakuna. Kuna nyimbo zinashawishi watu kuasi serikali. Sasa ilipowekwa ile, artist walipinga, lakini baadaye walikuja kuisupport, wakagundua kwenye top chart clean version zikipigwa ina affect kwenye mauzo, watu wanaenda kuzitafuta the original version. Ushanielewa? Marekani hiyo. Sasa sisi wenzetu wana kipimo. Wana kipimo mpaka kwenye media. Kwa mfano kipindi cha mtu anaitwa Jerry Springer, ile anakutanisha sijui bwana na bibi wanaongea mpaka watu wakaanza kupigana, ikabidi weke mabouncer, kikawa banned kwamba kabla ya saa 4 usiku watoto wajalala hakiwezi kuonyeshwa.
Wasiangalie.
Tuna mfumo, sisi hatuna mfumo.
Sasa mimi nirudi hapo, kuna kitu kimoja ambacho nakiona. Ina maana sisi tunatakiwa tufanyeje sasa?
Tuweke mfumo. Hizo mamlaka zinazosema hii ni chafu, hii ni safi, ziwe na standard. Kwa sababu kuna nyimbo bado zipo ambazo hazijasemwa kama ni chafu, lakini ni chafu na zipo hewani, na kuna nyingine zinaweza kufungwa tu. Kwa mfano, kama akisema Mama Amina, kinachofuatia hajakisema kwa version, hajatukana yeye kama yeye, wala hajasema neno chafu, hilo ni neno liko mtaani. Nitakukumbusha Bi Shakila Saidi, marehemu sasa hivi, alitunga wimbo unaitwa Bunduki bila risasi ya uwa namna gani. Uliwahi kuharamishwa zamani kabisa, kwa sababu kuna watu wamekaa wametengeneza tafsiri yao. Media zitakuwa zinaonewa kama zenyewe zinatakiwa zijaji nyimbo safi na chafu. Wakiweka standard kwenye media, mkipokea mtasikiliza, mtasema hii kwa mujibu wa vipimo vile hatuwezi kupiga.
Yeah.
Lakini Mzee wa Mikito na Sara hapa hamwezi kuamua kwamba this is dirty, mimi na soko langu na watu wangu. Kwa mfano wanaosema hizo ni chafu, nitakupa mfano. Kwenye reggae kuna aina za reggae: roots reggae, sweet reggae, raga na dancehall. Dancehall inaitwa dancehall kwa sababu nyimbo zake nyingi unaweza kupiga kwenye hall za dance tu. The rest ni matusi, hawezi kwenda hewani. Na ukiedit, radio edit, utabakiwa na maneno mawili. Hiyo ni Jamaica.
Du.
Na ndio maana inaitwa dancehall reggae.
Yeah. Hebu turudi kwenye kitu kimoja ambacho nakiona hapa, labda nakisikia. Labda tutengeneze standard na mfumo, si ndio? Lakini kuna mziki kama wa Singeli, kiuhalisia tu ukiusikia
Unabakisha maneno mawili tu.
na upo kila sehemu.
Yaani mengine yote unakata kata. Yeah.
Sawa sawa.
Hebu zungumza kwa dakika mbili hapo.
Singeli ndakwambia iko hivi. Kwanza singeli imekuja kwa kutokea wapi?
Uswahilini.
Ni mziki wa Uswahilini.
Yaani mtaani tuseme, sio Swahili, mtaani.
Mtaani. Kwa soko kubwa la singeli liko mtaani, lakini kutokana na demand mziki umekuwa mainstream, ukaingia kwenye media. Kwa hiyo kuifanya singeli ibadilike kule mtaani kwa sababu imeingia kwenye mainstream kwa sababu ya media ni kutoitendea haki singeli. Imekuwa mpaka imefika hapo. Kwa wanamuziki wa singeli, nafikiri unakumbuka wanamuziki wa singeli kuja kuperform ukiwa umevaa ndala, kipenzi nini ilikuwa kawaida.
Yeah.
Sasa hivi singeli ni maisha ya watu. Sasa maana yake ni hivi, ukiniambia singeli ni dirty version, wewe unakwenda mtaani kuisikiliza, na kama wewe unaye bani kule, wewe unafuata nini kwanza? Kwenye vitu dirty, wewe unafuata nini kule? Kwa sababu shida,
Sasa tunazungumza kuna malezi pale, sasa kuna watoto kule mtaani.
yes, kuna malezi
Unapigwa mchana.
Na watoto ndo wanaimba hasa hasa.
na ndio maana mimi ndawaambia kitu kimoja. Hiki kinachoitwa malezi tangu zamani kipo. Baikoko, kibao kata, si zilikuwa ni ngoma za ndani za kufundia mamwali. Leo ziko nje. Nani kaileta nje? Wakienda ndani mamwali kufundwa kwa muktadha na madhumuni yake ni sawa.
Anayekwenda kule asiyetakiwa ndio hayuko sawa, kwa sababu ukitaka kufanya hivyo utazuia mitindo mingi isije.
Mm.
Kuna nyimbo za dance mimi nikikuimbia, kuna wimbo unafahamu Embe Dodo limelala mchangani.
Yeah.
Yeah.
Unajua anamaanisha nini pale?
Sasa hiyo ndo tafsida sasa.
Hapana.
Sasa ni tafsida.
Matumizi ya tafsida sasa.
Watu wako fukweni, wako katika hali fulani, ndio embe dodo limelala mchangani.
Ndio tafsida sasa pale na pole.
Embe linalalaje kwenye mchanga wa kando ya beach?
Eh.
Mwembe hauoti kando ya bahari. Sasa ndio maana lazima watu waweke nini?
Eh, lugha.
Standard.
Lugha.
Kama huu mgogoro unaendelea kuwepo kwamba tuna maadili lakini pia tunakuwepo kwenye kipengele cha kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wasimamie, hii ni ya ndani, hii ni ya nje, si ndio? Na iko nje sasa. Alafu dokta hapa alisema yeye kwamba wasanii pia waelimishwe na hii, pamoja kwamba tutakuwa na standard, lakini wasanii pia wajielimishe kwamba unapotunga hii unapaswa utumie tafsida.
Sawa.
Hiyo unaionaje?
Iko hivi, ni rahisi. Yaani kama ambavyo kwenye taaluma nyingine daktari anaheshimiwa kama daktari, watu wache wataalamu wa muziki tuwatengenezee standard. Ukisema ethnomusicologist maana yake ni mtu ana ule utaalamu wa muziki. Kwa hiyo watu waachie tutengeneze standard. Shida ni kwamba kuna watu ambao sio wa sekta ya muziki wanajaribu kuusemea muziki, wanafikiri muziki ni kuimba imba. Muziki una taaluma mpaka unaweza kupata mpaka masters ya muziki.
Ndiyo kweli.
Sasa vyombo vinakuwa na nguvu ya kufungia, lakini viachie nafasi. Kama wanavyosema tunataka kufanya tuzo, wanatuita. Tunataka kufanya mashindano sijui ya club la leo, wanatuita. Huwezi ukaniambia una judge video ya mtu tu kaona message ya kanisani katoka, for God's sake, that is music. Ile ni entertainment, anafikisha message iliyopo. Leo kwenye Bongo Movie waliwahi kugombana, anawambia hii haijakaa kwenye vipimo, haiwezi kupewa daraja kwa sababu umevaa utupu utupu. Kwani mtu anapoigiza kama Changudoa anatakiwa vaje? Changudoa anavaje? Anavaa madera.
Mzee wa Mikito Nunu.